Naomba basi nipishe. Unielewi? Binti kiziwi au? Mpenzi bubu? Demu baba? Naomba nipite. Naomba nipishe bwana. Hii. Wewe vipi, naomba nipishe shobo robo nusu mimba, usishobokee dundo. Au umelielewa dundo la mchizi? Umelielewa dundo la mtoto wa mlingotini au? Naomba nipishe. Niko serious, sawa? Niko serious, naomba nipishe.
Naomba nipate rahuka nafasi nipate kusema na yeye kidogo. Oh mama ye kamoyo kana aka kazuri kweli aka kwenye dawa za ngiringiri hivi juu kapumu kapumu. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeuona leo, bora nikuite. Uenda kumbe kako karoho kakadunda, ukaja siku ukaja nioza moyo mama we, kamoyo kanauma tiriri ndi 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 ndi. Kamuziki kalikuwa zamani bwana, watu walikuwa wanapiga kagita mpaka kasuruali kanachanika. Alafu zamani malipo hakuna bwana, mnapiga mziki ikifika saa 6 usiku mnagawana vyombo, wewe beba spika wanagawana jero jero hapo kipindi hicho daradara shilingi 5. Beba spika, kesho tutakutangazia ka ukumbi gani utaleta. We beba kinanda, we beba wao wanapepea wana muziki. Lakini siku hizi kama muziki bwana, ukiimba kasingo tu tayari. Mara una kagorofa, mara una nini. Hey? Hata nini haukamelewa. Haukamelewa. Pombe za siku hizi vichavi tu. Wewe. Na nini hapa kimetokea? Mbona kumetulia? Wewe. Kazima hajakufa. Haya, kazima bado kanayema. Kanayema. Hey. Jamani kabusada! Wana kijiji kabusada bwana! Kuna kajitu kamepinduka huko kama karoli. Kabusada! Kabusada jamani, kuna kajitu huko kamepinduka kama karoli. Kabusada! Musada! Jamani kabusada!
Shemeji, kuna nini? Eh? Mimi matatizo ya kaka mimi nayajua. Umenielewa vizuri eh? Najua hii ndoa changa na kitu kingine ambacho inabidi ukijue kwamba wewe ndo mwanamke wa kwanza kwa kakaangu. Umeelewa? Sasa matatizo madogo madogo haya ni vitu ambavyo vinatokea kwenye ndoa. Amekupiga, amekufanya nini? Aha, sasa kwenye hilo na mimi kila siku huwa namuelekeza kwamba mwanamke apigwe makofi kakaangu. Mwanamke mpige na kipande cha kanga, umebeba zawadi huko umempiga nazo, au sio bwana? Lakini sio kupiga makofi. Haya, shida nini sasa shemeji yangu?
Shemeji yangu kokote hayupo mume wangu. Mume wangu ananipenda sana na hawezi kunifanyia vyote hivyo unavyoviongelea.
Haya,
Lakini nachanganyikiwa shemeji, nachanganyikiwa.
shemeji unachanganyikiwa? Sasa nini shida yani kwa mfano? Kwa sababu ulivyonipigia simu yako kidogo imenistua. Amekufa au?
Shemeji Kamugisha sijui, yani sijui hata nianzie wapi. Tulikuwa tunakula chakula. Kuna binti mmoja alikuja mweusi hivi anaitwa Mbwitu.
Mbwitu?
Ndiyo, yule binti wa hapa kijijini mweusi hivi.
Yule mdogo wake Zinduna?
Ndiyo. Alikuja akatukuta tunakula.
Aha.
Akaniomba kuwa ana shida na mume wangu. Mpaka saa hizi sijampata mume wangu na sijui hata alikoenda.
Unajua shemeji yangu, yaani kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilivyokuja hapa nikajua tena kuna mambo ya ugomvi. Tofauti na ugomvi ulivyoleta stori yako nikajua kwamba kuna mambo ya fumanizi. Ulivyoleta kabisa stori yako mpaka inakuja kufikia hapa. Sasa yule si mtu mzima, wivu wa mapenzi huo shemeji bwana. Umeona mtu katoka labda kaenda kutafuta au kapata pata mishemishe zake. Kitu gani sasa kinakutoa toa machozi?
Shemeji Kamugisha, toka saa 6 mchana mpaka saa hizi saa ngapi?
Saa 6.
Shemeji, unajua unalichukulia kawaida ili jambo, lakini mimi kwangu sio kawaida. Yule ni mume wangu na ndoa yangu bado changa. Shemeji, usichukulie kawaida. Si jambo la kawaida. Mimi mume wangu sijamzoea hivi. Hawezi kuondoka kuanzia saa 6 na ametolewa akiwa anakula. Mpaka saa hizi. Shemeji, unachukulia kawaida.
Sasa bro, na mambo mengine anakuwa kama mtoto mdogo bwana. Sasa mpaka kila mtu tena mpaka ipatikane huko.
Nisaidie nawe kuhangaika. Mimi nimeshangaika, nimechoka.
Ngoja nimpigie brother Kijiko naye.
The number you're calling is not reachable at the moment. Please leave a voice message after the
Wote wapatikane shemeji. Sasa sikia. Shemeji, nikwambie tu kitu kimoja, au sio? Mimi kwanza naomba ufute hayo machozi. Umeelewa? Isije kuonekana kwamba familia yetu tunakutesa. Lakini jambo jingine la pili, mimi nina uhakika kwamba kakaangu atapatikana. Lakini la msingi tu, mimi naomba tutoke mimi na wewe hapa. Twende kwanza kwa brother Kijiko, baada hapo tutafanya utaratibu mwingine. Sasa futa machozi basi. Futa machozi. Tulia basi, tunampata, si ndio? Tuondoke, njoo njoo tu. Vipi mzee?
Shwari kama kawa bro.
Kama kawa inakuaje?
Fresh niambie.
Fresh za masiku ndugu yangu.
Ah, nzuri kabisa. Naona mpo.
Tupo bwana.
Natembea tembea au?
Habari yako kaka?
Ah, nzuri kwema dada.
Kwema.
Naona upo.
Nipo.
Bwana ndugu yangu, samahani sana kwa mimi mguu tulikuwa tunakuja hivi nyumbani kwa.
Ya, bila samahani. Kwetu eh?
Lakini sasa ishi kubwa mimi naona kwa sababu tushakutana njiani hamna haja tena ya kwenda kuzunguka. Bana, nilikuwa namuulizia brother wangu Kijiko.
Ah, Kijiko. Da, Kijiko alitoka asubuhi. Akanambia anaenda mishemishe. Unaona eh? Mimi aliniacha na fuafua, sasa hajarudi hadi sasa hivi. Na mimi leo nimeshinda nyumbani kabisa, yani sijamuona kabisa atakuja.
Kwa sababu mimi nampigia simu yake haipatikani unajua.
Simu pia hapatikani, na hata mimi nimpigia pia kwa sababu nilikuwa na shida naye. Nilikuwa na shida naye kidogo kidogo hivi, nikampigia sijampata hadi sasa hivi.
Mume wangu Mkojani, je, hujamuona huko kwenu?
Hapana, hajafika kabisa leo. Yaani leo nimeshinda mwenyewe kabisa nyumbani.
Basi fresh basi hamna noma bana. Labda kama utamuona brother Mkojani au brother Kijiko pia unaweza ukanipigia simu.
Kwa sababu mimi mwenyewe nina shida naye nani Kijiko. Nikimuona tu nitakushtua na wewe pia.
Basi poa, hamna noma kaka.
Haina noma.
Ah, poa poa.
Poa.
Samahani bwana.
Bila samahani, naona mnatembea tembea au sio?
Tupo bwana, hamna.
Basi poa, haina noma.
Ah, poa poa kaka. Ah, poa. Poa poa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja shemeji. Mimi naomba tuende kwa mwenyekiti. Ili jambo tunaweza tukalichukulia ni la kawaida, lakini mwisho wa siku likaja likawa yani ikawa big issue. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo kikubwa naomba tu tukatoe taarifa kwenye uongozi wa serikali ya mtaa au twende kwa mwenyekiti kwanza. Au unasemaje?
Sawa.
Kuwa wapi basi shemeji, yani usiwe kinyonge hivi. Umesikia? Ah, twende.
Vipi, mbona hivi? Kuna shida?
Shida ipo, tulikuja pale ofisini lakini tukakuta pamefungwa. Ikabidi tuje nyumbani hapa.
Ni kweli bado sijatoka kuingia ofisini.
Sijatoka.
Vipi, mbona mpo hivi? Maana ndoa mbichi kama ni mkoko hata maua hujaalika. Leo naona vipi, kuna shida gani jamani?
Hapa kuna tatizo. Labda tu shemeji uongee hapa.
Mume wangu amepotea.
Mkojani amepotea?
Ndio.
Anapoteaje? Mkojani kazaliwa hapa, kakulia hapa. Mkojani hata mjini haijui, akienda mjini kutembea. Anapoteaje Mkojani? Kila kona za mji huu anapajua, kila chochoro ya mtaa huu anajua. Anapoteaje Mkojani? Kijijini hapa anaanzaje kupotea jamani?
Mwenyekiti, hapa mimi naomba nipaweke sawa kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho binafsi kimetokea na mimi binafsi kimenipa shida.
Ndio.
Ni kwamba kuna binti mmoja anaitwa Mbwitu, yule mdogo wake Zinduna yule.
Mbwitu ndio.
Sasa Mbwitu alikuja pale nyumbani kwa brother, baada hapo akamuita akaambiwa anaitwa. Umeelewa? Kwa hiyo tokea muda huo mpaka sasa hivi hatujampata. Kiukweli tumefanya jitihada nyingi sana, tumezunguka, shemeji pia kazunguka huku na huku. Mwisho wa siku ndo akanipigia simu kunipa taarifa hizo ambazo kwamba bro kapotea. Kwa hiyo ndo jambo ambalo lipo mpaka sasa hivi, kwa sababu sio kawaida yake.
Sasa Mbwitu si tunamjua na kosi tunapajua.
Ndio. Ndio.
Sasa ina shida, tutokeni twendeni tukamuulize Mbwitu kampeleka wapi Mkojani, yeye ndo atatupa njia sisi ya kujua tunampata wapi Mkojani. Au msemaje jamani?
Hilo ni sawa mwenyekiti.
Hapa sawa, haina shida, twende jamani, mimi natoka huko ndani kidogo eh.
Haina shida.
Twendeni.
Haina.
Ehe, Mbwitu na Zinduna, sisi tuko tunakuja kwenu. Mbwitu, tunataka utuambie Mkojani umempeleka wapi? Maana inasemekana Mkojani umekuja kumchukua kwake ukaondoka naye wewe. Toka ulivyoondoka naye hajarudi Mkojani kwake. Kwa hiyo mke wake na mdogo wake wamekuja kwangu, ndio tumekuja kwenu kuja kukuuliza Mkojani umempeleka wapi?
Yaani mwenyekiti, mimi sijui. Sawa? Na mimi sijawahi kwenda kwa Mkojani, ndio kwanza nakusikia wewe. Yaani haya mambo naona mageni.
Mwenyekiti, huyu ndio binti aliyekuja nyumbani kwangu. Akaniomba kuwa kuna mtu ana shida naye. Nikamruhusu. Sasa hivi nashangaa na nikatalia hapa.
Dada, samahani. Unavyoniona nione hivi hivi, mimi sijawahi kuja kwako. Hata
Wewe naomba usijitoe akili sasa. Sisi ni watu wazima hapo, tuna kazi nyingi za kufanya, umeelewa? Wewe kama umekuja pale umemchukua Mkojani, sema umemchukua umempeleka wapi, basi jambo liishe.
mimi sijamchukua Mkojani.
Sikilizeni Mbwitu, unaongea na mimi kama mwenyekiti wako. Naomba uniambie ukweli, kwa sababu hawa watu wazima na akili zao hawawezi kusingizia wewe Mbwitu. Wewe wamesema kuna mtu ulivyokwenda mazungumzo yako, amesema kuna mtu amekuagiza uje kumchukua. Sisi tunataka utuambie huyo mtu ni nani aliyokuambia umchukue Mkojani?
Yaani dada, mimi hata sielewi. Naona hapa nipo njia panda, nipo njia panda. Mimi sijawahi kwenda kwa Mkojani. Niongee kilugha cha kwetu au niongee kipi ambacho uelewe mwenyekiti? Mimi sijawahi kukuvunjia heshima wala sijawahi kumvunjia heshima Mkojani. Mimi sijawahi kwenda kwake. Sijawahi na sina hiyo desturi.
Au shemeji umemfananisha?
Hivi shemeji yangu, nikuulize swali. Mimi nimsingizie huyu binti, mimi nina kipi naye? Nimsingizie huyu mimi nina kipi naye? Shemeji yangu, mwenyekiti, nashindwa kuelewa kwa nini binti anakana tena bila wasiwasi. Wewe nikusingizie mimi, wewe una nini na mimi?
Ndio nikushangae.
Binti mbaya wewe, binti mbaya wewe.
Hebu sikia dada. Tena samahani. Ulipofikia pawe hapo hapo ndo mwisho. Kumbuka wewe ni mdogo wangu, umenielewa eh? Ila sasa mnatusimamisha habari za Mkojani, habari za mtu anawaambia hajaja jamani mwenyekiti. Hivi wewe unashindwa kuelewa jamani? Wewe si una sheria wewe. Kwa nini uelewi? Mtu anasema hajaja, mnataka kufanya muweni basi huyu hapa muweni.